Mimi nilitaka nijielekeze katika kilimo cha zao la korosho. Yako baadhi ya mapendekezo ambayo nilitaka niyatoe ili kuweza kuboresha mfumo wa stakabadhi ghalani. Kwanza tunaipongeza serikali. Mwaka jana tulileta hoja hapa za kuondoa tozo ambazo zilikuwa ni kikwazo kwa wakulima wetu. Takriban tozo 5 ziliondolewa, na hii ilipelekea kuweza kupata bei kubwa mpaka kufikia 3800 kwa zao la korosho. Kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Nachingwea na wananchi wa kusini kwa ujumla, tunaomba tuseme asante kwa serikali yetu sikivu kwa kufuatilia kilio chao. Lakini sambamba na hilo, mambo ambayo nilitaka niboreshe kwanza ni eneo la ucheleweshaji wa malipo. Minada imekuwa inafanyika na kwa mujibu wa katalogi za ufanyikaji wa minada, minada ile ilikuwa inatakiwa malipo yafanyike ndani ya siku zisizopungua 6. Lakini kwa bahati mbaya makampuni mengi ambayo yalikuwa yanashinda zabuni ya kuchukua korosho za wakulima walikuwa wanachelewesha malipo. Mpaka leo ninazungumza, toka mwezi wa 11 kuna baadhi ya wakulima ndani ya eneo langu na maeneo ya kusini baadhi bado hawajapata malipo yao mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kero ambayo nafikiri wizara pamoja na wadau wote wa zao la korosho lazima tujitahidi kurekebisha kasoro hizi ili mfumo uweze kuwa mzuri zaidi. Eneo la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ambalo ningependa kushauri ni swala zima la usajili wa vyama, hasa vyama vikuu vya ushirika. Kwa jimbo langu la Nachingwea tunatumia chama kikuu cha Lunali. Chama hiki kinajumuisha Ruangwa, Nachingwea pamoja na Liwale. Naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru watu wa kilimo kwa sababu tayari wameshaanza kuonyesha utashi wa kwenda kusajili mara baada ya kukamilisha taratibu za kufilisi chama kikuu cha Ilulu ambacho kilikuwa kinahudumia wakulima wa mkoa wa Lindi. Kwa hiyo niombe kupitia bajeti tunayoenda kuijadili jambo hili litiliwe mkazo. Sisi tunaotumia chama ambayo sasa hivi ni kamati ya muda tuweze kupata chama kikuu ambacho kitaenda kusimamia maslahi ya wakulima wa zao la korosho kabla hatujaingia katika msimu wa korosho ndani ya mwezi wa 10 kuanzia mwaka huu. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo la pili ambalo nilitaka nishauri pia katika kilimo ni eneo la ajira kwa watendaji. Kwa kipindi cha nyuma kabla ya mfumo haujaboreshwa, watendaji wengi ambao walikuwa wamechukuliwa katika vyama vya ushirika ni wale ambao hawakuwa na uwezo, lakini pia hawakuwa na elimu ya utunzaji wa fedha. Mzunguko wa fedha katika msimu wa mwaka huu umefikia si chini ya shilingi bilioni 40 katika mkoa wa Lindi. Ukiangalia watendaji ambao wanatoa fedha kwa wakulima, uwezo wao ni mdogo sana. Sasa kwa sababu mapato yamekuwa na fedha imeongezeka, naomba nishauri Wizara ya Kilimo itoe maelekezo kwa vyama vyote vikuu vya ushirika na vyama vya msingi vitoe ajira kwa watu ambao wana elimu ya utunzaji wa fedha. Leo hii nina vyama vitatu ndani ya jimbo langu, wahasibu wake wako wana kesi, wamepelekwa mahakamani kwa sababu ya kupoteza fedha za wakulima, na hii yote ni kwa sababu walishindwa kutoa fedha kwa taratibu za kifedha jinsi zinavyotaka. Kwa hiyo ili tuweze kuwasaidia vizuri, ni lazima ajira sasa za wale wahasibu wa hivi vyama zitolewe kwa watu ambao angalau wana elimu ambayo itaweza kuwasaidia kuweza kutunza fedha za wakulima. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo lingine ambalo nilitaka nishauri katika kilimo ni swala la usimamizi wa tozo ambazo zimeondolewa. Ziko tozo katika zile tozo 5 bado mwaka huu katika msimu huu zimeendelea kufanya kazi. Kwa mfano, iko tozo ya usafiri iliondolewa. Na hii tozo iliondolewa kwa sababu tulishauri maghala yatakayotumika yatumike maghala yale ambayo yako katika ngazi ya vijiji pamoja na kata. Lakini bahati mbaya kutokana na kuchelewa kuanza kwa msimu, maghala yaliyotumika ni maghala makuu tu. Kwa hiyo tozo ya usafiri ikalazimika kurudi tena na hivyo kuwakata wakulima kinyume na makubaliano na sheria ambayo tayari tulishaipitisha. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, naomba hili tulichukue safari hii. Tungependa kuona maghala yote katika ngazi ya kata, vijiji yanakarabatiwa mapema iwezekanavyo ili tozo hii ambayo ilijirudia isijirudie tena katika msimu huu. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo la mwisho katika kilimo ni swala zima la pembejeo za ruzuku. Mwaka jana kwa maana ya msimu huu wa kilimo, mkoa wa Lindi peke yake tumepokea tani 80. 80 ukigawanya katika wilaya 6, manake ni takribani kila wilaya ilikuwa inaenda kupata tani zisizopungua 20 mpaka 18, kitu ambacho ilikuwa ni utani mkubwa sana. Sasa hili naomba watu wa wizara wajiangalie. Tunataka kilimo, tunataka tuimarishe viwanda. Unapoleta mbolea, unapoleta mbegu tani 80 kwa mkoa mzima ukagawanywa kwa wilaya 6, Kwa kweli hii imetushangaza sana, hatujajua tatizo ni nini. Tunaomba watakapokwenda kujumuisha watuambie kwa nini mkoa wa Lindi safari hii tani za mbolea na mbegu za ruzuku ambazo mpaka sasa hivi ninavyozungumza zimeshindwa kwenda kwa wakulima, zimeshindwa kuletwa kwa wingi kama ilivyo mikoa mingine ukilinganisha na Iringa, Mbeya ambako wamepeleka zaidi ya tani 1000, wakati mkoa wa Lindi na Mtwara jumla yake tani hata 200 hazifiki. Ili tunaomba tupate ufafanuzi ili tujue kama mkoa wa Lindi na Mtwara kwa sasa hivi hatushiriki kilimo au kuna jambo gani ambalo linaenda kujitokeza. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo la pili ambalo ningependa kuchangia katika hotuba ya Waziri Mkuu ni eneo la maji. Na katika bajeti hii tunayoenda kuimalizia, jumla shilingi bilioni 1 ilitengwa. Bilioni 1 hii ilitakiwa itumike kwa watu wa Masasi Nachingwea pamoja na Ruangwa. Ndani ya wilaya Nachingwea tumepata vijiji 6. Tuna kijiji cha Naipanga, Mtepeche, Mkotokuyana, Mandai pamoja na Chemchemu. Naomba nipate ufafanuzi wakati unapokwenda kujumuisha kiasi hiki cha fedha ambacho tayari mchakato wa kumpata mkandarasi umeshafanyika, ni lini sasa mradi huu unaenda kutekelezwa ili wananchi wa haya maeneo niliyoyataja waweze kupata maji safi na maji salama, ili tuweze kuwasaidia na kuwasaidia wananchi wetu ambao kwa kweli wanateseka kwa hadha ya kupata maji umbali mrefu. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo la tatu ambalo ningependa kuchangia katika hotuba hii ni swala la barabara. Mheshimiwa Rais alipofika Nachingwea alitoa ahadi ya kusimamia kuhakikisha ujenzi wa barabara ya Nachingwea Masasi, barabara ya Nachingwea Nanganga inakwenda kujengwa kwa kiwango cha lami. Na mwaka jana niliposimama hapa kuuliza swali niliomba kupata ufafanuzi kwa sababu feasibility study ilishakamilika, ni lini barabara hii inaenda kujengwa. Bahati mbaya tulipata shilingi bilioni 1. Naomba kupitia bajeti hii ambayo tunaenda kuijadili na nijue kupitia utaratibu wa watu wa Wizara ya Ujenzi wana mkakati gani sasa wa kwenda kuhakikisha barabara hii ambayo ni ahadi ya Mheshimiwa Rais lakini tayari imeshakidhi vigezo, ni lini inaenda kuanza kujengwa kwa kiwango cha lami ili tuweze kuunganisha kati ya wilaya za Nachingwea, Ruangwa, Liwale pamoja na Masasi ambao ni mkoa wa Mtwara. Mkoa wa Lindi, mkoa wa Mtwara kwa sasa tuko gizani. Hali ya upatikanaji wa umeme si ya uhakika. Naomba nimshukuru Mheshimiwa Waziri, amekuwa ametolea majibu mazuri pale tulipomuuliza, lakini nilikuwa naomba pamoja na kujenga kituo kile ambacho kiko pale maeneo ya Mnazi Mmoja, bado naomba nijue ni jitihada gani ambazo wizara inakwenda kufanya, kwa sababu sasa hivi mashine zinazofanya kazi kwa umeme ambao unasambazwa mikoa yote miwili hazizidi mashine 4. Je, tukishajenga kituo tunachojenga bado linaweza kwenda kuwa ni suluhu ya kudumu ukiondoa jitihada zingine za kuongeza mashine? Kwa hiyo kupitia wizara ningeomba Mheshimiwa Muhongo, profesa wangu, naomba utusaidie watu wa mikoa hii ya Lindi na Mtwara.